Mchuma mboga sio atawai leo, nina njaa mapema kweli yani.
Vipi ndugu yangu, mbona maana simu nimeita mpaka nimeita tena. Shida nini?
Udugu wangu mzima.
Yaani mbona mlivyokuja? Uko mbali bwana, kaeni huku bwana, mimi huko siwaoni, mnanipa shida.
Hadi mwenyewe Bwana, mimi hapa mwenyewe
Oh.
Ah.
niko na leso zangu, kichwa kinaniuma tu. Na mambo nuru. Simu zako zimeshtua vipi?
Kwema lakini.
Bwana we, sio kwema. Mimi nimewaita hapa au watoto wa kaka zenu mimi wananieleleza. Nimechoka. Hey.
Sasa ndo dada mtu umechokaje?
Hey. Kwanza wamekuja bila taarifa. Na tafutia kazi hawataki, wanachagua kazi, wanataka sijui kazi za kisharobaro. Mimi nifanyeje?
Washaanza upumbavu eh? Kwanza yuko wapi huyu nani?
Ibra.
Ibra yuko wapi?
Ibra nimemtuma mboga. Joy, sijui hata kaenda wapi. Toka kulivyokucha asubuhi.
Alafu Ibra kichwa chake ni kama cha mama yake mzazi. Mimi nishawaambia tangia kitambo, lakini hamnielewi.
Mimi sielewi jamani.
Mtoto mjeuri kweli yule.
Wewe unaenda wapi?
Angalia na urefu wake.
Hamna nini. Hamna, nilikuwa peleka mboga jikoni.
Kwa hiyo ukitumwa mboga ndio unazunguka mtaani, alafu nakuona mtaa ya kati hapo.
Mboga jikoni
Kuna siku nilipita nikakuona unacheza cheza kamari.
Shangazi
mjini hapa.
Nilikuona.
Nilikuwa kunisingizia.
Hey.
Basi leo kwa sababu niko peke yangu ndio nataka mnisingizia. Shangazi, wewe si umekuja sasa hivi umejuaje kama mimi nazurura?
Mimi nimepigiwa simu. Dada yako mwenyewe kanipigia simu.
Ah, dada, kama unipendi niambie.
Ah ah.
Che, dada.
Ongea na mashangazi zako hawa, kwa sababu mimi kila siku mnaniletea kibesi, mnanitunishia misuli.
Au kwa sababu urefu ndio unakudanganya au ni nini?
Haya. Ongeeni nyinyi.
Nisamehe. Mimi
Acha dharau, huyu ni dada yako unajua.
Sijakukuta mtaa wa nani, mtaa wa nani hapo chini? Mtaa wa Mwanza hapo kucheza kamari.
Kumbuka huku ni mjini umekuja.
sawa dada, shangazi.
Usivamie jiji.
Shangazi mimi
Hawataki kazi.
Jiji hili mwanangu sio la kuja tu mchezo mchezo.
Hawataki kula mboga za majani hapo unavyoona. Hey, wananieleleza. Hey.
Nyie hivi haya maisha unavyoyaona ndugu yangu ya hapa mjini hapa.
Jamani.
Ni ya kuchagua chakula kweli. Kuna mtu anatafuta mboga majani.
lakini shangazi nilikuacha hivi sasa hivi kama nasikia kuna dalili ya matembele yanaota tumboni na hapa.
Ya matembele ufanyi kazi, unataka mboga nzuri unaipata.
Yaani hawa ndo wanataka mpaka ushauri dada
Eh? Kazi hutaki kufanya, unataka mboga nzuri. Zinapatikana wapi mjini hapa?
Umesikia shangazi, mimi kazi nafanya lakini nafagia fagia ndani na deki mbona kazi dada.
Hapana, sio kazi za kufagia. We mtoto wa kiume katafute kazi ufanye.
Mbona kazi ziko nyingi kama kule barabarani watu gari.
Hata saidi ya fundi unafanya, unapata riziki.
Nashangaa mimi hapo wa kiume kwa mrefu hivyo.
Ah, jamani.
Unanyanyua tofali vizuri tu.
Umesikia mimi kuna siku nishaenda kufanya kazi, nikarudi nikampa dada 5,000. Alinishukuru kweli.
Wewe.
Hasa nani?
Hey.
Angalia, angalia, angalia,
Ibu.
Kumbe wewe unapewa.
angalia. Angalia, angalia, angalia.
Kumbe mtoto anafanya kazi.
Joeli, Joeli tu ndo alinipa 5,000 Joeli. Huyu sijai kula tabia yake tena, huyu ndo mwizi. Hadi ananiibia hela zangu za vikoba. Hela ninazozihifadhi anaiba.
Ah, vibaya.
Naweza nikakuamini maana nilimkuta kwenye kamari huyu.
Huyu.
Ah, shangazi.
Mama yangu.
Nilikukuta mtaa wa
Shangazi.
Sasa ndo unapotea.
Mwanza.
Sasa
Ah, jamani.
Sasa ukishaingia mwanangu kwenye makundi ya kamari,
unalolitafuta sio muda mrefu utalipata ndugu yangu.
Eh, dunia simama nishuke. Yaani dada usiniwe moyo, yaani uniche kina shangazi aje kunisema Joeli. Joeli mimi namchoma Joeli.
hapana.
Joeli kaona kakimbia. Mimi bwana kama mnipendi tu mimi niambieni. Yaani mama bora ufufuke tu mimi nateseka bwana wa.
Sikiliza mwanangu, sio kwamba tunakusema kwa ubaya.
Ah, unaona?
Ah,
Ndio ukimsema kidogo.
Wewe bwana wewe usituletee sisi uchulo hapo,
mama.
Hey.
umesikia? Usituletee sisi uchulo.
Anamletea nani wazimu wa mama yake?
Kama maisha hapa mjini hauyawezi, fanya urudi huko kijijini.
Tena huyu angerudi kijijini, unawaendekeza.
Huyu arudi bwana, huyu bwana, huyu atatugia stress hapa mjini. Sikufichi huyu.
Walikuja niliwapandisha gari.
Ah, mimi bwana simu zako mimi.
Walirudi, yani waliondoka kama siku 4 tu. Sijui walienda kushuka Mbezi, sijui walishuka wapi sijui. Nikashangaa hawa hapa wamerudi. He? Haya nyie mmerudi kuna nini? Oh, sisi hatuwezi kwenda kule, maisha magumu. Ndio maana leo nimewaita na nyinyi labda mwachukue hawa watoto mnipokee.
Ah, we tena kama mimi ndo sitaki mizigo ya mtu yoyote ndugu yangu.
Maana yake mimi he.
Maisha yangu yenyewe stress tosha hapa mjini.
Umesikia shangazi Lucy, mimi niko na nimeshauri kitu. Mimi nilisikia mimi kuna kazi mimi nimepata.
Kazi gani mwanangu?
Kuna kazi ya kuna nini? Kuna nini kucheza game.
Eh?
Kucheza game.
Sasa si ndo kama hizo hizo jamani. Mimi ndo sielewi jamani.
Yaani kwa siku unakaa hapo unasimamia game kwa siku 800. Kwa kila siku 800 800.
Ah.
Kazi kidogo hiyo, yaani mimi kazi lakini sio kazi. Umesikia kuna siku kamtafuta
800 nanunua matembele sijui 800 nanunua unga sijui 800.
Hiyo sio kazi mwanangu, tafuta kazi.
Mimi sijui 800. Hiyo 800 ya nini hadi?
Saidi ya fundi kwa kutwa. Hamna, umekosa una shilingi 15,000. Umekosa nini hapa?
Hata kuchoma matofali.
800.
Shangazi Lucy, shangazi Lucy nisikilize.
Kwa hiyo bisho.
Kazi mjini ziko nyingi.
Hapo mimi nishaambia shangazi Lucy, huyu dada shida ni yaani sababu za support kipaji changu. Hivyo siku
Kipaji kipi hicho unataka?
Wewe una kipaji gani?
naimba.
Hey, Ibu, Ibu. Ibu usiniuzi.
Hauamini? Naimba.
Acha tusimnani mtoto.
Hey.
Hebu kipaji chako cha kuimba mwanangu, hebu Mama tu watu wanauza hapana.
Shangazi, kama anataka kuimba akaimbie kwako, naomba mchukue.
Bwana.
Sasa hivi zamu yako.
Ah, mimi nilijua.
Huyo aende naye kwake.
Wachukue.
Ah.
Mimi
Eh, zamu yako.
Umesikia?
Hapana,
Mimi umesikia?
Ah, mimi kwangu na kuimba hapana.
Umesikia?
Mimi kwangu huyo
Hey.
Shangazi Rusi, shangazi Rusi, shangazi sikujua.
huyo.
Mimi naondoka. Mimi najua nyinyi mnipenda. Napeleka hizi mboga za majani ndani. Alafu mimi kuanzia leo ukipika chakula usiniadhabie. Hii mboga yenu bwana inaota tumboni, cha kwambia nasikia dalili ya matembele. Ah.
Hawa watoto wa kakangu wananitesa sana jamani.
Yaani mtu kama unipendi niambieni tu bwana.
Ni nini hawa?
Ah.
Kwani yaani anachanganya.
Lucy, mimi nachoka. Sasa hivi mchukue wewe mwanangu. Hebu mchukue.
Hebu nenda mchukue basi.
Kaa naye kidogo.
Hebu nitakaa naye kidogo kwa sababu huyu namjua kichwa chake cha
Eh, afadhali.
Mchukue wewe.
mama yake.
Ah, mimi
Afadhali.
Tangia akiwa mdogo mimi namjua.
siwezani naye. Mimi nitapigana naye vita. Si unajua akili zangu?
Mimi nakufahamu.
Mimi haya nakujua. Mimi sina shida na wewe.
Ah.
Kipengele hicho mimi nakujua. Mchukue wewe kwanza. Hebu ueleze taratibu.
Nitakaa naye.
Tena wachukue wote wawili.
Hapana, nitakaa naye kwanza niongee naye. Atanielewa tu.
Labda kwa sababu wewe kidogo
Ah, kwa wewe utamchukua.
Nitamchukua nitakaa naye.
mwenzetu baba yetu uliye mbinguni.
Hapo kidogo.
Ah, mimi hapana.
Waibu niletee maji. Yaani nipoze koo, sukari.